Kwa kuwa wingi wa watu wamesema watoshiriki kutokana na Katibu Mkuu Nchimbi kutoshiriki, na wamesema hawatoshiriki. Ndugu wa Tanzania, kwa kuwa nia yetu ni njema na tuliandaa mdahalo huu wa wazi kwa kuwa tuliandaa mdahalo huu kwa nia ya wazi kabisa na kwa dhamira njema na kwa heshimu ninyi, tumelaani vikali kitendo hiki kisichokuwa cha kiungwana ambacho kimetokea.
Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa taarifa kwa umma kuhusu kutoshiriki kwa Katibu Mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kwenye mdahalo ulioandaliwa na kituo cha televisheni cha Star TV na kuratibiwa na Edwin Odemba, mtangazaji wa Star TV, na mdahalo huo ulitarajiwa kufanyika tarehe 31 Agosti 2024. CCM imesema na taarifa umma ya kwamba katibu mkuu hakukimbia wala hakudharau mdahalo huo. Balozi Nchimbi alifanya kila jitihada za mawasiliano na mwandaaji, na CCM inasema inasikitishwa na jinsi alivyopotosha umma mtangazaji huyo. Tarehe 10 Agosti 2024, mtangazaji huyo wa kituo cha televisheni cha Star TV Edwin Odemba alimtafuta katibu mkuu wa CCM Dr. Balozi Nchimbi kwa kutuma ujumbe mfupi wa simu, yani SMS, akimwomba katibu mkuu ashiriki mdahalo huo wa viongozi wa vyama vya siasa uliopangwa kufanyika Jumamosi tarehe 31 Agosti 2024. Katibu mkuu alimjulisha ya kwamba masuala ya vyombo vya habari yanaratibiwa na katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Amos Gabriel Makalla, hivyo awasiliane naye na akampa namba ya simu ya mkononi ya Makalla. Kwa sababu ambazo Odemba anaweza kuzieleza mwenyewe, katika kipindi cha takriban wiki 3 hakufanya mawasiliano au kumtafuta Makalla kama alivyoelekezwa na kushauriwa na katibu mkuu Balozi Nchimbi. Baada ya kuhisi ya kwamba nafasi ya katibu mkuu inaweza kuwa ngumu kupatikana kutokana na majukumu yake ya kazi za chama, Odemba alimtafuta tena Balozi Nchimbi akiomba amwandae mwakilishi, huku matangazo ya mdahalo huo yakiendelea kumtaja katibu mkuu wa CCM kuwa ndiye atakayeshiriki. Badala yake, katibu mkuu alimuelekeza Odemba kutofanya lolote kabla ya kupata mawasiliano na sekretarieti ya chama. Kimsingi, Odemba alitaka wananchi wadanganywe kuwa CCM kupitia kwa katibu mkuu ilikuwa imethibitisha kushiriki katika mdahalo huo, jambo ambalo sio sahihi. Katika mazingira ya kustaajabisha, CCM inasema imeshangazwa na machozi ya Odemba aliyoyatoa jana, akielekeza lawama kwa CCM na kwa katibu mkuu, wakati akijua bayana ya kwamba alikuwa hajapata uthibitisho wowote wa CCM kushiriki, ikiwa ni pamoja na ukweli ya kwamba yeye mwenyewe alishajua kwamba alikuwa akiendelea kutangaza kuhusu mdahalo huo kama promo pasipo kupata ridhaa ya CCM. Katibu mkuu wa CCM ndiye mwenyekiti wa secretariat, na siku nzima ya jana ambayo ndio siku Odemba alipanga kufanyika kwa mdahalo huo, kulikuwa na vikao vya maandalizi ya kamati kuu maalum ambayo inafanyika leo tarehe 1 Septemba 2024, jambo ambalo kwa namna yote ile katibu mkuu asingeweza kuwapo katika mdahalo huo hata kama angekuwa amethibitisha hapo awali. Kushiriki kwenye mdahalo kunahitaji mashauriano na maafikiano kati ya waandaaji na waalikwa. CCM inasema na nukuu, tunaweza kutamka bayana na kwa uhakika kwamba katibu mkuu hakuwa ametoa uthibitisho wa kuhudhuria mdahalo huo. Hakukuwa na makubaliano yoyote rasmi ya yeye au mwakilishi wake kuhudhuria katika shughuli hiyo. Mwisho, katibu mkuu wa CCM Balozi Nchimbi yupo tayari kwa midahalo, majadiliano na makongamano yanayolenga kujenga umoja wa kitaifa na maridhiano ya kisiasa kadri ya taratibu zilizopo na ratiba yake ya kazi itakavyoruhusu. Taarifa hiyo imetolewa na Dennis Joe Msaki ambaye ni msaidizi wa katibu mkuu CCM upande wa habari. Mimi ni Bakari Chijumba.
Matangazo haya yalianza kutangazwa tangu tarehe 6 mwezi huu wa 8, ambapo tuliandika barua kwa vyama vyote ambavyo vilialikwa: Chama cha Mapinduzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Chama cha ACT Wazalendo, chama cha CUF pamoja na chama cha NCCR Mageuzi. Mara baada ya hapo tuliendelea kutangaza matangazo hayo kupitia social media na tuliweka bayana mambo wa kadha wa kadha ambayo tunaenda kujadili, lakini kama lisivyo bahati, watazamaji pamoja na Watanzania wenzangu, Awali ya yote, naomba nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisheni nyote katika mdahalo huu wa kihistoria. Mjisikie mpo nyumbani, lakini vile vile mjisikie mpo huru katika mjadala wetu huu ambao tunaenda kufanya usiku huu wa leo. Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu hawabariki sana. Karibuni sana, karibuni sana, mjisikie mpo nyumbani. Tutapata fursa ya kuchangia, kuuliza maswali mbalimbali. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, kwa masikitiko makubwa sana yasiyoelezeka, tunasikitika kuwatangazia kwamba mdahalo huu ambao tulipanga ya kwamba ifanyike leo itakwama kutokana na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi hajatokea katika mdahalo huu. Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amefika katika mdahalo huu, lakini amesema ya kwamba hatoshiriki kwa sababu Dr. Nchimbi hayupo. Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amefika katika mdahalo huu, lakini amesema kwa kuwa Mnyika shiriki na yeye hatoshiriki mdahalo huu. Katibu Mkuu wa CUF amesema kwa kuwa Ado Shaibu naye hatoshiriki mdahalo huu kutokana na Mnyika kutoshiriki, naye hatoshiriki. Katibu Mkuu wa NCCR Mageuzi ambaye yuko nje ya Tanzania kwa matibabu, chama chao kilimtuma mwakilishi kwa ajili ya kumwakilisha, naye licha ya kuwa amekubali, lakini kwa kuwa wingi wa watu wamesema watoshiriki kutokana na Katibu Mkuu Nchimbi kutoshiriki, na wamesema hawatoshiriki. Ndugu wa Tanzania, kwa kuwa nia yetu ni njema na tuliandaa mdahalo huu wa wazi, kwa kuwa tuliandaa mdahalo huu kwa nia ya wazi kabisa na kwa dhamira njema na kwa heshimu ninyi, tumelaani vikali kitendo hiki kisichokuwa cha kiungwana ambacho kimetokea, lakini tumesema ya kwamba mjadala lazima uendelee. Tumesema kwamba mjadala huu lazima uendelee. Tutaweka mada wazi, mada ambazo tulipanga kujadili. Tutajadiliana kwa pamoja, wasikie wasisikie, lakini tutajadiliana na kila mmoja atapata fursa mpaka muda wetu wa mdahalo tuliopanga utakapokwisha. Jambo la kwanza, tulipanga kujadili kwa kina kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, lakini vile vile kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulipanga kujadili hali ya siasa nchini, Vile vile tulipanga kujadili hali ya usalama wa taifa letu, lakini kwa sababu mpo, tutajadiliana haya watake wasitake, wasiwepo wawepo, mjadala lazima utaendelea. Tutatoa fursa kwa kila chama ambacho kimeshiriki hapa kujadili mambo haya ambayo tumeyasema, na tutaanza na uchaguzi, kwa sababu sote kwa pamoja tunajua ya kwamba uchaguzi ndio unaamua ya kwamba tuwe na viongozi wa aina gani. Uchaguzi ndio unaamua ya kuwa taifa letu liongozwe na watu wa aina gani. Ndugu zangu, hili lazima liendelee, Na nataka
Lazima liendelee. Na nataka niwahakikishie ya kituo tutaendelea kuandaa midahalo mbalimbali,
kwa niaba ya kwamba tutaendelea kualika na tutaendelea kualika na waje wasije, mjadala lazima utaendelea.
kualika kualika na wao, waje wasije, mjadala lazima utaendelea.